Tuone fahari kulipa kodi, tuone fahari kupeleka madini yetu kwenye masoko yetu. Kama Wizara ya Madini na wenzangu wote walioko Wizara ya Madini, tutaendelea kuwahudumia Watanzania wote wanaohitaji kuchimba. Wale walioshikilia leseni kwa muda mrefu, kama alivyoeleza mwenyekiti wa Tume ya Madini, leseni zote tutazifuta ndani ya siku 60. Na wale tunaowadai, tunadai zaidi ya bilioni 9, fedha hizo lazima tuzipate. Tutafuta leseni na mahakamani utakwenda, utatulipa kutoka mahakamani. Ni lazima tufike mahali jamani. Wako watu wanatafuta leseni. Kuna mtu mmoja amekaa mahali fulani, yeye ana maleseni nchi nzima. Mkienda kuchimba anatokea anasema hapa ni kwangu. Ulikuwa wapi miaka miwili mitatu iliyopita mpaka wakina Masanja na akina Magena wamegundua dhahabu, wewe unakuja kuwaondoa? Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama kuna mwekezaji yoyote ana leseni yake, wachimbaji wadogo wakajitokeza baadaye wakagundua dhahabu, maana ugunduzi uko wa aina nyingi. Wako wengine anachimba tu choo. Kule Bukombe kwetu walikuwa wanachimba choo. Wakati wanachimba choo, mara wakaona mwamba unambulaja. Kile choo kilikuwa kinachimbwa na wawili, wakaongezeka wakawa sita. Sita, choo hakifiki. Baadaye tukawa tunaona watu wanaongezeka, hiki choo wanachimba choo kweli au kuna nini? Kumbe kuna mawe yanatoka usiku. Wakapabadilisha na jina wakapaita namba choo. Lakini cha ajabu akaja mtu ana leseni, hapa ni kwangu. Nikamwambia umepoteza muda, ulikuwa wapi? Lazima tuheshimiane. Kama una leseni, endeleza leseni yako. Kama huwezi kuiendeleza watu wakapata madini, waache. Mungu ni wakati wao na wao, acha walambelambe. Hatutaki tuwasumbue wachimbaji wakubwa, lakini vile vile wakubwa wasiwasumbue wachimbaji wadogo. Tunaishi kwa kutegemeana. Mkiona mahali fulani mgodi mkubwa umejengwa kama Zemu, na kwa kweli katika hili nimpongeze sana Madam DC. Zemu ilikuwa ni donda ndugu, watu hawataki mgodi ujengwe. Nikawaambia hatuwezi kuwa wadogo tu nchi nzima, lazima tuchangamane. Wadogo wawepo, wakati wawepo na wakubwa wawepo. Mgodi wa Zemu utakapoanza kuchimbwa tutapata kodi kubwa, watu watapata ajira, lakini tutavutia mitaji kutoka nje ya watu kuja kuwekeza hapa. Mkiona wageni wanakuja kuwekeza kwetu, sisi serikali kazi yetu ni kuweka mazingira mazuri, tupate kodi yetu, tupate manufaa. Tusiwanyanyase, tusivamie maeneo yao ambao wanaendeleza, tuwape nafasi ya wao kuchimba. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na mambo mengine, mwenyekiti hapa amezungumza na changamoto zimesemwa. Ninafurahi kuwapa taarifa changamoto ya maji kwenye uchimbaji kule kwenye ile eneo linaitwa Nyandorwa pamoja na Mwakitolyo. Taarifa nilionayo, serikali imekwisha kutoa fedha za maji zaidi ya milioni 200.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.